Mwerevu. Siku moja aliishi mvuvi kijijini. Alikwenda kuvua mtoni. Kila siku alipitisha boti lake ufuoni. Leo pia alifanya hivyo alipotaka kuvua samaki.
Hali ya hewa ni nzuri sana leo. Itakuwa vizuri sana kushika samaki mzuri. Ningeweza kuziuza sokoni ili kupata hela.
Alitupa wavu wake mara moja, mara mbili, mara tatu ili kupata samaki. Lakini leo badala ya samaki pia alipata chupa ya gilasi.
Ngoja, chupa hii isiyo kawaida. Acha nifungue na nione kuna nini ndani.
Mvuvi alitoa chupa toka wavu, akaifungua na mara shetani akatoka.
Ha ha ha! Hatimaye nimeondoka chombo hicho kidogo. Ha ha ha! Sasa nitasambaza machozi kwenye ardhi hii tena.
Lo, jameni, wewe ni nani na uliingiaje kwenye chupa hiyo?
Wewe mpumbavu, nilikuwa nikitawala ardhi hii. Mto huo ulijulikana kama mto wa Shetani. Hakuna mtu aliyekaribia mahali hapa kwa sababu yangu. Lakini siku moja mchawi alikuja hapa na alitumia mbinu zake kuniweka ndani ya chupa hiyo. Lakini sasa niko huru na hakuna kitu kitachonizuia kuuharibu ulimwengu. Ili iwe ukweli, nitakuangamiza.
Lakini mbona mimi nilikupa uhuru, sivyo?
Lakini wewe ndiye pekee unayejua siri ya chupa hiyo. Nitakumaliza na kuficha siri yangu milele.
Yule mvuvi aliogopa sana. Kwa hivyo alikimbia haraka zaidi kurudi kijijini kwake iwezekanavyo. Mara tu alipofika langoni, ajuza alitoka akimkuta yule mvuvi. Mvuvi alimkimbilia yule bibi.
Lo, ajuza, nisaidie, nimemwachilia shetani huru na sasa anatishia kuharibu ulimwengu wote.
Hebu mvuvi, mimi si msaidizi wako. Shetani alifunguliwa kwenye chupa wakati bibi yangu alipokuwa mtoto.
Nifanye nini?
Sijui, haiwezekani kumshinda shetani kwa nguvu tu, kuna panga itayoweza kumuua. Nenda kwa mganga, anapaswa kumsaidia.
Na mvuvi alikimbia hadi ukingo wa kijiji kwenye nyumba ya zamani ambapo mganga aliishi.
Lo, mganga, saidia, nimeachilia shetani na sasa anataka kuharibu ulimwengu wote.
Lo, mvuvi, umetuletea huzuni kubwa sana, lakini iwe hivi nitakusaidia. Shetani huyo ana nguvu kuliko tembo wote, haitawezekana kumshinda kwa nguvu. Shetani ni haraka kuliko chui wote, haitawezekana kumpitia. Lakini shetani huyo ana nguvu zaidi kuliko fisi wote, jaribu kumdanganya.
Na kisha mvuvi akarudi mtoni kwa shetani.
Hasiriwa wangu wa kwanza amerudi. Kimbia, kimbia, lakini huwezi kuepuka hatima.
Unaweza kuniangamiza, lakini nina ombi moja la mwisho. Unaweza kunitimizia hilo?
Sawa, niambie unataka nini?
Nilikuwa nashangaa kwamba wewe ni mkubwa sana kutofaa kwenye chupa hiyo. Sielewi. Unadanganya? Unaweza kunionyesha?
Ha ha ha! Unadhani ningesema uongo kuhusu hiyo? Nitakuonyesha sasa hivi.
Kwa ujinga wake, yule shetani hakufikiri mara moja kuhusu kosa ambalo angelifanya, kumthibitisha yule mvuvi jinsi alivyogeuka kwa mdogo ili kuingia chupa hiyo. Mara moja shetani akaifungia yule mvuvi, akaifunga chupa.
Sasa cheka utakavyo. Unataka kuniangamiza? Nimekurudisha unakostahili.
Yule mvuvi akaitupa chupa hiyo mtoni, kisha akakaribia ufuoni. Alikusanya samaki zake zote na kurudi nyumbani kwa furaha. Hivyo ndivyo jinsi mvuvi mwenye akili alivyookoa kijiji chote kwa shetani yule. Sasa watoto, mmeona jinsi mvuvi alivyotumia akili yake kumshinda yule shetani.
Ndiyo, tumeona. Hii ilikuwa hadithi nzuri. Shetani alipata alichostahili.
Kwa hivyo tumejifunza kwamba hatupaswi kuogopa shida, kuwa hekima na tafuta suluhisho, na ushindi utakuwa wako siku zote. Mwisho.